Ndugu zangu wapendwa wasikilizaji, salamun alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bila shaka leo tupo katika maendelezo ya mazungumzo yetu au hususan yangu mimi juu ya historia ya maisha yangu kiufupi, na kwa hatua kwa mara ya kwanza tulikuwa tumefikia pale mahala ambapo katika elimu yangu au kusoma kwangu na hata nikamnasibisha rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Julius Kambarage Nyerere. Na leo tunaendelea kidogo katika safari yetu ya historia. Nadhani niseme kwamba katika mwaka uliofuata, mwaka 1967 mpaka kufikia mwaka 1968 ni mwaka ambao mimi nilimaliza shule ya awali au niseme shule ya msingi ya darasa la saba mwaka 1968. Nini kilifuatia baada ya mimi kumaliza masomo yangu ya darasa la saba? Mzazi wangu hayati Mzee Adam bin Mwenye Kheri Ndimbo aliniita na kuniweka kikao cha kuniuliza, mwanangu, nadhani ulikuwa umesoma shule ya kizungu na leo unasema Waswahili kwamba hukuchaguliwa, na ni kweli kuchaguliwa.
Kwa lugha yetu tunasema haujabahatika. Ndio, ndio.
Sibahatika, na ni kweli sikubahatika ati.
Ndio, ndio.
Sasa mwanangu, unasemaje juu ya hili baada ya kwamba hukubahatika na hukuchaguliwa? Unasemaje? Nini rai zako juu ya hili mwanangu? Mimi bila kusita naambia baba, kwanza nakushukuru sana babangu, kwanza umenizaa, umenilea, umenisomesha mpaka leo kufikia hadi darasa la saba, pamoja na kwamba sikuchaguliwa, lakini mimi nasema nimechaguliwa kwa sababu nimejua ati umenipeleka shuleni. Alhamdulillah babangu, leo naweza kusoma Kizungu, kuandika barua, vitabu mbalimbali vya historia na kadhalika. Kwa nasema nimechaguliwa babangu, si kwanza kuchaguliwa. Umechaguliwa, umechaguliwa, umechaguliwa. Kwa hiyo nakushukuru kwa swali zuri ambalo baba umeniuliza. Mimi sasa babangu, jibu la mkato na ni fupi na sitaki kurefusha maneno au jumla mbalimbali, la, nasema hivi baba, mimi sasa baada ya kumaliza masomo haya ya darasa la saba, nasema tu kwamba sasa nataka niingie upande wa kulia au mkono wa kulia, maana huu mkono wa kwanza ulikuwa mkono wa kushoto, ni dunia hii, lakini sasa nataka niende mkono wa kulia, ashabu yamin, mkono wa watu wa kulia. Nakusudia nini? Nakusudia sasa mimi nakwenda kwenye masomo ya kiroho, masomo ya kidini. Kama nilivyosema, Leo naweza kuandika, naweza kusoma mbalimbali namna hii. Basi sasa nataka sasa heshima ile ile na nguvu ile ile na kizidi na kibidi zaidi ya ile. Sasa nakwenda katika ashabu yamini, katika mkono wa kulia, nataka kule kwa zaidi kuliko
Ambapo hiyo ilikuwa ni mwaka
mwaka sasa huo hiyo ilikuwa mwaka 68 na baba ananiuliza 68, 1968.
68. Na nafasi aliyokupa mzee wako hicho kipindi, una lipi la kuwaeleza wazee wa sasa hivi au vijana wa sasa hivi kwenye kuwapa watoto wao nafasi ya kuhoji au ya kuulizwa au kupewa uhuru, wanataka wafanye nini? Naona wewe ulibahatika kupata hiyo nafasi. Unawashauri nini wazee au watu wazima wa kipindi hiki kwani katika kuwapa nafasi vijana wao wa kike au wa kiume kwenye wanataka nini, unawaambia nini?
Asante sana mwandishi bwana habari kwa swali zuri. Mimi nasema kwamba nawaomba wazazi, maana ni mzazi sasa kwa umri huu, kwamba ni vizuri na inapendeza kwamba mzazi akae na mwanawe au akae na watoto wake waweze kubadilishana fikra na mawazo mbalimbali katika jambo lolote lile. Hasa hapa kwa sababu tutazungumzia elimu, na waomba wazazi wenzangu wenye watoto wao ambao sasa hivi wanasoma na wengine pengine wamemaliza kusoma na hawakubahatika kama ambavyo mimi sikubahatika katika siku za nyuma. Na wanasema wenzangu wajaribu kukaa na watoto wao na vijana wao ambao sasa pengine wako tu majumbani, unaona, na hawana kazi maalum ya kufanya. Wajaribu kuwataka watoto wao kabla mzazi hajasema. Hebu muulize mtoto wako kwanza, kama ambavyo mimi babangu aliniuliza, mwanangu, sasa watakaje, nikufanyie vipi? Jibu la mtoto litakuwa zuri tu inshallah, litakuwa zuri tu, unaona. Kwa hiyo mtoto asinyime uhuru, sio kwamba baba atumie force sasa madhali umeanguka kusoma kuchaguliwa, sasa bwana wewe kakaoe. La, aufanye hivi, aufanye la.
Wewe nenda kafanye.
Lazima hata Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani ameleta sura maalum, suratu Shura. Nasaha, ushauri, washawirhum fil amr. Lazima watu washauriane, mshauri mwanao, usikie rai zake, usikie maneno yake, pengine hekima zake vile vile. Kwa hiyo ni vizuri wazazi kama hawa ni vizuri kwa shauri watoto wao katika nyanja mbalimbali za maisha yao katika uhai huu wa dunia ambaye maisha yake ni mafupi. Kwa hiyo nimesema na nashauri kwamba wazazi wawashauri watoto wao katika mambo yao, ili pengine ule ushauri wa mtoto unaweza kuwa bora zaidi na pengine una natija zaidi, kwa sababu ye mwenyewe kachagua kitu fulani. Sasa bila shaka natija itapatikana kwa sababu ye mwenyewe hakukalifishwa, hakulazimishwa na mzazi wake au wazazi wake.
Okay, naam, tuendelee.
Kwa hiyo babangu alivyosikia mawazo yangu kwamba sasa mimi nataka niende upande wa pili, upande wa dini, jambo la kwanza alisema alhamdulillah rabbil alamin. Baba alifurahi sana, alifurahi sana. Kwa nini alifurahi? Alifurahi kwa sababu wakati mimi mwenyewe nasoma shule ya msingi alinianzisha alif b t c. Hata kana kwamba ile choice yangu mimi niendelee katika ashabu yamin, upande kulia, upande wa dini, kana kwamba ile alif b t c nimeikuza na nimeitukuza. Kwa hiyo akasema, mwanangu, nakushukuru sana, nilidhania pengine ile alifu utaka kando. Kumbe hapana, hapana, weka kando, mimi nilichagua. Na alhamdulillah rabbil alamin, nimemaliza shule mwaka 68, 1968. Mwaka 69 mimi nilikwenda Songea mjini, nilikwenda kutafuta akili, maana kule ni vijijini.
Sasa nikaenda mjini Songea, kule nitakutana na watu mbalimbali wa sampuli mbalimbali, wa fikara na mawazo mbalimbali. Si kwenda tu kutembea kama kutembea, bali nilikwenda kutafuta maisha kidogo na ile akili yangu ipate kupanuka zaidi, lakini bila kusahau lengo langu ni lipi. Ni kweli katika kuhangaika kwangu nakumbuka hata kazi ya upishi mimi nimefanya. Ndo maisha ati. Kwa nilikuwa mimi ni mpishi wa kijana mmoja huyu, mtu wa kimakua makua akiitwa Bwana Jane Andrew. Bwana Andrew akasema, bwana mdogo, mimi nakupenda sana wewe. Yaani mmenifurahisha tabia zako, mwenendo wako, nini. Basi mimi hebu twende nyumbani, wewe uje unanisaidia saidia mimi. Mimi kazi zangu ni kushona. Na yeye ni fundi cherehani wakati ule. Basi uwe angalau bwana wewe utanifulia nguo zangu, lakini vile vile utakuwa ni mpishi wangu. Sitaki mimi kuwachukua wanawake wawe wapishi nyumbani mwangu. Nataka vijana wenzangu. Na wewe ni kijana mwenzangu. Kwa hiyo nakuomba kama utaridhia, sikulazimishi. Mimi ni ombi langu. Lakini kama utakubaliana na hilo, basi nasema asante sana. Na mimi kuona vile basi, lakini nimekuja kutafuta akili. Nimekuja kutafuta akili na maarifa. Sasa akili hii ni moja katika akili ya kupata nini? Maarifa. Lakini pili vile vile kabla siondoka, mara kule vile vile sikukaa muda mrefu sana. Huku nyumbani nilivyoona hali halisi ya mzazi wangu, kwanza ni mtu mzima, lakini vile vile alikuwa ni mtu mgonjwa mgonjwa, hali yake si barabara. Sasa na mimi nataka kwenda kusoma Songea au kusoma dini, nafanyaje? Hali yake mzazi wangu si barabara, kiuchumi si barabara. Sasa mimi kama mimi nikaamua kwamba kwa sababu mimi mwenyewe nimezaliwa alhamdulillah rabbil alamin, na mimi nikaamua kuweka bustani ya vitu mbalimbali kama vile kupanda miwa, kuuza nyanya, kuuza vitunguu, mboga mboga namna hii, ili niweze kupata chochote kitu kuweza mimi kunisaidia katika maisha yangu ya baadaye, na hasa ni pale nitakapokuwa masomoni. Na ni kweli nikafanya hivyo. Mwenyezi Mungu alinijalia katika hivyo vitu vyote ambavyo nimevilima, Mungu alivyokubalia, alivyotakabalia, Mungu ametoa baraka zake katika hivyo. Alhamdulillah rabbil alamin. Na wakati ule vile vima mazao yote yale baada ya kukusanya mimi kwenda kuuza na Allahu Akbar, na ile nyanya sijui ndizi sijui ni miwa, bega langu limefanya kazi moja kubwa sana. Sijui huu mfupi umechangia, sijui sijui kama umechangia, Allahu a'lam, Mungu anajua zaidi. Lakini hakika, lakini hapo utosini pala kwa moto, baki natoka shamba mbali na kuna mtumbo ndo madukani ndo mji wetu, lakini mashallah hatari kweli kweli. Lakini hili msikulijali. Kwa hiyo maana baiskeli sina namna hii, nimejituma mwenyewe kama mwenyewe.
Umezungumzia swala lilivyoingia mjini ukapokelewa na mzee na Bwana Andrew John.
Tayeb, Bwana Andrew John Andrew.
Unawaambia nini kuhusiana na vijana kuhusiana na kuishi vizuri na jamii pale ambapo unapohamia?
Asante sana bwana mwandishi wa habari. Katika mambo ambayo hata mimi naona pengine yalinisaidia ni ile tabasamu yangu, adabu zangu, ihtiramu zangu kwa wale ambao, kwa ndugu wenzangu na hata wale ambao wamenipita kiumri. Kwa sababu hii niseme kwamba yule bwana alishawishika sana ile tabia yangu, mwenendo wangu na halaki zangu. Unaona, akasema huyu kijana nikimchukua anafaa. Maana si mtukutu mtukutu hata unaona, si mtukutu. Kwa hiyo tabia njema Kwa vijana ni muhimu sana. Popote kama una tabia mzuri, wewe utakuwa beloved, maana utakuwa ni mwenye kupendwa kila pahala, na kile yeyote atakayekuona atakupenda. Kwa nini nakupenda? Kwa sababu tabia zako ni mzuri, zinapendeza kwa watu wengine. Kwa hiyo mmoja katika vitu hivi ni hivyo ambavyo Bwana George Andrew alipendezwa na mimi kwa sababu tabia njema, na nilikubali kutumika wakati ule bila ya vikwazo vyovyote. Kwa hiyo na vijana wenzangu nini, na vijana na unasihi tabia njema ni kitu, ni silaha popote pale, popote pale. Kwa mfano sio wakati ule, ni hivi karibuni miaka 94 mimi nilikwenda ziara. Nikaenda ziara wapi? Hija Makkah al-Mukarrama. Lakini vile vile tu nikaenda vile vile ziara al-Iraq, nilikwenda Iraq. Namna gani niliweza kuonyesha ile tabia zangu, ile smelling yangu, utabasamu wangu, bashasha zangu. Kwa hiyo nilijishuhudia kwamba hakika kullu wahid man raani fi tilka alwaqti almadhiya kana mutabasima mithli ala utabasam bih. Yani alifurahiwa na tabia mzuri, tabasamu yangu. Kwa hiyo mimi nilikuwa sikuwa mgeni tena mbele, hata kama ni wale Waarabu. Na alhamdulillah, kwa sababu nisoma kidogo Qur'ani na hii lugha ya Kiarabu, basi wallahi nilijihisi vizuri sana. Kwa hiyo vijana nawaambia kwamba tabia njema ndio silaha kwa popote.
Na umezungumzia swala la ulivyoingia pale Songea mjini, ulijikita sana katika kufanya biashara au kutafuta uchumi ambao ni halali.
Naam. Naam.
Hapo una lipi la kuwashauri vijana kwenye kutafuta jasho la halali?
La halali. Ni vizuri vijana sio wa kisasa tu, hata wa kizamani, hata mimi wa zamani maana. Hata mimi wa zamani. Sasa tu kutafuta kitu cha halali, riziki ya halali ni kitu kizuri sana. Kwanza kinakupa heshima wewe binafsi kwamba mtoto fulani mashallah anajituma bwana, muone bwana mwenzako, muone anajituma au ndiko anajituma. Na wewe vile vile ukitaka jambo hili, hebu jaribu kutumia uwezo wako na vipaji vyako ambavyo Mungu amekupa kufanya kazi ya halali ambayo itakupa riziki yako bila ya kufanya dhulma, ukabaji, uwizi na mengineyo. Kwa sababu hivi vijana na wanasihi leo, kwa mfano maadili yetu leo ya kisasa haya, unaona, na karne hizi zetu hizi tunaona vijana wengi sana, mamilioni kwa mamilioni wameharibikia kwa sababu suul adab, adabu na utaratibu wa maisha yao hawana mpangilio nao. Na hii inawezekana huko walikotoka ndiko ambako ni sababu ya kutokuwa na maadili mema mpaka hivi leo wanakuwa na maadili yao kwa mabaya.
Endelee.
Tayib. Kwa hivyo ile azma yangu ya kwenda kusoma ya masomo ilikuwa pale pale. Sasa mwaka 78, 69 nimesema niko mjini, mwaka 70 nakumbuka alipita shekhe wetu maulana wetu wakati ule, ama hadhi yake mpaka kesho mpaka kiyama tukweko, ni mwanachuoni wetu mkuu bwana Chief Missionary wa Bilal Muslim of Tanzania, Maulana Said Said Akhtar Ridhwi. Huyu bwana alikuwa anakaa sana Lindi wakati ule, mimi sikuwa na habari naye, lakini alikuwa anakaa Lindi, mfungu madrasa pale, lakini sikuwa na habari. Lakini mradi sasa alipita pale Songea, ni kijijini kwetu tena, akaja pale kutoka Songea mjini, akaja pale Namtumbo, asema na kwenda kutembelea katika kijiji cha Namtumbo ili na mimi niweze kuzungumza na vijana ambao ni kuwatangaza wazee wao, kama wako wazazi watakuwa tayari mimi kuwachukua vijana wao waende wakasome dini, waijue dini yao, wamjue Mungu wao, basi iwe ni sahala mimi kufikisha ujumbe huo katika sehemu hii ya Namtumbo. Na ni kweli alipofika, ni kweli kabisa.
Sasa kana kwamba yule bwana, kana kwamba nasema kana kwamba yule mgeni ni mgeni wangu mie, kwa sababu ile wazo alilokuwa ambalo amelileta amelibwaga pale katika hadhara ile, ni swala zima la watoto waende wakasomeshwe dini, na mimi ndio hasa ilikuwa ndio kipenzi changu, ndio chaguo langu, kwa kana kwamba amesema hakika nimekujia wewe uje ukasome. Kwa hiyo alhamdulillah, namshukuru, na yule bwana ndiye aliyeweza kunipa nguvu zaidi na morale zaidi ya kwenda kusoma wapi? Songea mjini.
Hilo neno lirudie. Usiseme neno bwana, sema mtu fulani ndio alionipa nguvu, aliyonihamasisha.
Maulana.
Irudie hiyo statement, hiyo taarifa.
Na yani lile tendo lake lile Maulana kwa kuja Songea na kueleza lengo lake na azma yake ya safari yake pale kijijini kwetu au mjini kwetu na Mtumbo, basi mimi
Kuhamisha zaidi
lilinipa ari na moyo wa kuweza kulishika zaidi swala lile, na hakika haikupita mwaka nini, mwaka 71 ndipo mimi nikaamua sasa niende nikasome wapi? Songea mjini. Kwa hiyo na shekhe wangu mkubwa pale wakati ule ni shekhe wangu sasa hivi niseme ni marhum hayati Sheikh Abdullah ibn Saif Walinganaweka. Huyu ndo shekhe wangu wa kwanza. Wallahi, Mungu kwanza mrehemu na ampe kila faraja na amani, lakini Mwenyezi Mungu vile vile namuomba Mwenyezi Mungu rehema zake na huruma zake amsamehe kwa yote ambayo shekhe wangu amefanya makosa, kwa sababu asema wama summiya linsan illa binnisyan, hakuitwa mwanadamu ni kwa sababu ya kusahau sahau, labda alisahau majukumu fulani, labda hakadha. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amlaze mahala peponi, wahshuruhu ma'a siddiqin wa shuhada insha Allah. Mwenyezi Mungu afanye hivyo, amin. Kwa hiyo shekhe wangu Abdallah Saif ndiyo alionipokea katika madrasa ya Bilal Muslim Mission of Tanzania, na ndiyo kituo cha kwanza Tanzania kujengwa cha Bilal Muslim, ni kituo cha Luwawasi kwa Jumbe Idi maarufu,
katika mkoa huo wa Ruvuma, wilaya ya Songea.
mkoa Ruvuma, wilaya ya Songea, mkoani Ruvuma. Ni cha kwanza kabisa, cha kwanza kabisa. Na mimi nazungumza ndio wanafunzi wa awaili, ni wanafunzi wa kwanza wa mwanzo kusoma chuo kile. Bahati nzuri
Hapo tunaelewana. Kwa hiyo marehemu Sheikh Abdallah Sefu ndio mwalimu wako wa kwanza, na Said Akhtar Ridhawi
wa kwanza. Naam. Said
ndio aliyokuhamasisha zaidi.
ahsantum. Sheikh Maulana yeye amenihamasisha, amenipa nguvu na moyo na ari, na mimi mwenyewe kwa sababu nilikuwa na moyo kwamba sasa nakwenda katika mkono wa ashabul yamin, upande wa kulia ambao ni dini. Sasa yule kana kwamba amenijeruhi ili niende wapi? Niende haraka haraka katika kufuatilia nini mambo haya ya kiroho. Tayib. Sasa
Na pale ulivyoanza madrasa au hauza ulisoma ndani ya kipindi gani?
pale mimi kwa kweli, kwa sababu baba yangu Mungu amrehemu na ampe thawabu zake endelevu insha Allah, alianza kunifundisha Qur'an, na pale mimi baba yangu na kwenda kusoma kwa Jumbe Idi, amenifundisha mpaka sura ya Suratul Balad, la uqsimu bihadha albalad wa anta hillun bihadha albalad ila akhiri sura. Kwa hiyo katika hili niseme hakika kwa kweli, niseme tu bana, Mungu mwenyewe kweli alinichagua, kwa sababu katika kusoma kwangu hata hizi sura hizi nimezisoma bila matatizo, na nikisoma dua mbalimbali dua Yasini hizi na nini, dua mbalimbali. Kwa hiyo Mungu alinipa nuru mapema sana. Kwa hiyo hata Sheikh Abdallah wangu bin Saif pale Luwawasi Madrasa amenitoa mapema kabisa, akasema wewe nakupeleka na kuchukua Dar es Salaam kwenda kusoma zaidi. Kwa hiyo pale nilikuwa mimi na ndugu yangu Shafii Yasin Ndimbo. Mimi ni Hassan ibn Adam Ndimbo na ndugu yangu mdogo wangu ni Shafii ibn Yasini Ndimbo. Kwa hiyo wote sisi tulibahatika na kwenda wapi? Dar es Salaam, chini ya kivuli na mkono wa bwana Sheikh wetu Sheikh Abdul bin Saif kwa masomo zaidi endelevu Dar es Salaam.
Na Dar es Salaam mlikuja kusomea kwenye hauza ipi?
Dar es Salaam tulikuja kusomea kwenye hauza ile ile ambayo leo ipo, isipokuwa sasa kisura ndio ambayo imebadilika. Sisi tulikuwa wanafunzi wa kwanza. Wakifanya nini kwa nini kwa umri wangu sisi wanafunzi wa kwanza kisongea songea, lakini kwa pale Bilal tuliwakuta kina Sheikh Isahaka Pingili, akina Isahaka Pingili, akina Ramadhani Alingwami, sasa wote maskini wamekwenda mbele ya haki, wale ndio tumwakuta sisi pale Bilal. Nyumba zetu zilikuwa ni nyumba za mahema. Jamani, wakati hatari sana. Tumeanza na wakati mgumu sana. Tunalala pale sisi. Pale sisi tulikuwa tunasoma pale kwa shida kweli kweli. Unaona? Nini shida yetu? Shida sio kusoma, shida sio kulala. Lakini shida tulipata sisi pale ni kwamba unajua madhehebu ya Kishia tangu zamani ilikuwa haijulikani hii. Sasa wengi wakisema oh, makadiani hao, makadiani hao, ndio makafiri hawa, ndio nyimbo ambayo zilipambanua nini moto wakati ule. Lakini sisi tulisamad, tukameza jiwe, tukasema la yafiru ahadan minna, hapa hatoki mtu, tutasoma. Na kweli tumepata mambo mengi sana, kashfa nyingi sana, matusi na namna hii, lakini tusema hapana, mtafuta cha uvunguni ya nini, mtafuta cha uvunguni bila shaka atapata. Kwa hiyo tuliendelea kusoma pale. Kwa hiyo Songea, mimi nimekaa mwaka mmoja tu, mwaka wa pili na ndugu yangu tumeondoka kwenda wapi? Dar es Salaam, Bilal Muslim Mission wakati ule mwaka 72. Na
Tuendelee.
kwa hiyo
Maisha ya Dar es Salaam sasa.
sasa maisha
Mshatoka nani?
sasa Songea tumehama, sasa tunaenda katika maisha mapya ya Dar es Salaam.
Sasa tuko maisha ya Dar es Salaam.
Dar es Salaam kama nilivyosema pale tulipokewa na kaka zetu kina Bwana Pingili, Harun nani, Bwana Isahaka Pingili, Abedi Pingili na akina Ramadhani Ngwame na vijana wengine walikuwa kina Ali Ngwame pale, tumwakuta pale na wao vile vile wanasoma soma ndio pamoja. Kwa hiyo tulisoma pale kama nilivyosema, tumesoma kwa shida, lakini alhamdulillah tulistahimili. Na mashehe wetu ambao sisi pale ambapo waliotupokea, mmoja wapo ni shekhe mfasiri mkuu wa kitabu cha kitabu gani? Minhaji, ile kitabu gani kile cha
Kiache hicho.
okay, mradi. Kwa hiyo yeye ndiyo aliyotupokea shekhe wetu yule, na darasa letu ndio tulikuwa moja, na mimi na mdogo wangu akina Ngwame, akina nani, wote hawa tulikuwa pamoja. Asawaharimishe yale yote ambayo myafanya duniani mema ya kuwasaidia Waislamu wenzao, na mpaka leo sisi tunajaribu kutekeleza na kufanya matunda yao ambayo sisi wametupa, na sisi alhamdulillah rabbil alamin. Na leo mimi niko hapa, niko katika alif BTC yangu na wenzangu ili kuweza kuendeleza gurudumu hili jema na tukufu la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndivyo ilivyokuwa,
Funga. Assalamu alaikum. Kwa leo tuishie hapo.
na inshallah kwa leo hii, kwa sababu hii safari ndefu sana hii safari ndefu sana. Kwa hiyo leo tuishie hapa insha Allah, idha arada arrahman, Mwenyezi Mungu akitaka na uhai upo, tutakutana tena Jumamosi ijayo. Wa hadha aqul assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.